As I told you kwamba leo niko na Ndaro, naenda naye kupiga mastori kibao kuhusiana na career yake ya comedy, lakini pia kuhusiana na neno ambalo amelileta mjini. Inakuwaje bro?
Hey, kama kawaida.
Mishe zinaenda?
Shwari kabisa.
Nimeona kwenye bio yako umeandika comedian lakini pia rap. Nataka kufahamu kipi ambacho kilianza kati ya comedy na rap.
Naweza kusema comedy ndio ilianza kwa sababu comedy ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Then rap ikafuata kwa sababu ndio nilikuja kujigundua mbeleni huko. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema comedy ndio imeanza.
Sawa, sasa hivi ni kwamba still unafanya rap na comedy, na kama unafanya hivyo mbona tunaona sana ni comedy? Kuna project zozote za rap ambazo zipo lakini bado hujaanza kuziachia?
Yeah, nafikiri zipo na rap ambayo naifanya mimi ni tofauti na rap zingine. Mimi huwa nafanya rap comedy. Yaani kitu ambacho nakuwa na kirap ni story kama mtu nampa kuchekesha, si ndio? Yaani naifikishwa kwa ujumbe tofauti. Yeah, kwa hiyo zipo, kuna moja ambayo nishaiachia kabisa inaitwa Au Basi. Niliachia ikatembea tembea kidogo YouTube huko, at least sio mbaya. Kwa hiyo ziko project nyingi tu ambazo nimezipangilia pangilia, zipo zingine sijui bangi nini, vitu kibao ya. Lengo ni kufikisha ujumbe kupitia njia nyingine tofauti.
Nikurudishe nyuma kwenye comedy, wakati una comedy, nani ambaye alikumotivate na nani ambaye alikuwa unapita katika njia zake, kwa sababu tunafahamu kwamba kila mtu katika career yake ana role model.
Kwanza kabla sijakujibu, labda unielezee comedy gani unaimaanisha, stand up comedy au ya mtandaoni hivi?
Namaanisha comedy zote, yani comedy zote, yani mwanzo wa comedy.
Okay, nikizungumzia kwenye masuala ya clip haya hapa. Mwanzoni kabisa kipindi sijaanza, kuna watu ambao tulikuwa tunaangaliaga kina Joti, kina Mpoki. Ni watu ambao wameanzaga kitambo sana hizi comedy, si ndio? Ina maana kila mtu ambaye chipukia, kina Blaza K wale. Kila mtu ambaye amechipukia ni mtu ambaye kwa anawaangalia anawafuatilia sana hawa watu. Kwa hiyo ni watu ambao wametuinspire sana, naweza kusema ndio nguvu kubwa ambao watu tulikuwa tukifanya wanatamani ufike kama wao walipofikia. Lakini tukizungumzia stand up comedy, kiukweli nisiwe mwongo, mi stand up comedy nimeanza kuifuatilia baada ya kuona Cheka Tu. Na watu ambao nilikuwa nafuatilia Cheka Tu walikuwa ni Jol Masters. Yeah, ni mtu ambaye alikuwa anafanya stand up comedy. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia sana. Na ni mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana. Namuuliza vipi hapo hivi mnafanyaje? Unajua vitu kama hivyo. Nikaona hapa kitu ambacho kinawezekana sababu nilikuwa nikiona ile pale. Alafu mimi nikijiangalia nikiwa nimekaa na watu napiga story naona mpaka mimi naweza kuchekesha hivi. Mbona kama wanachokifanya hata mimi nakiweza. Kwa hiyo naweza sema Jol Master ni mtu ambaye alikuwa ananipa mwanga, ameinspire kwenye hivi vitu mpaka leo niko hapa ya.
Clip yako ya kwanza ambayo ilikuencourage mwenyewe ukasema kwamba okay, kumbe mimi naweza nikafanya comedy na ikakufanya uendelee na masuala ya comedy, ni clip ipi? Idea ilikuwa vipi na ulipost katika namna ipi ama ulifanya katika namna ipi?
Clip zilizonifanya mimi niendelee kufanya ni zipo nyingi. Sasa sijajua unaulizia kwenye engo gani, labda clip iliyo trend sana.
No, yani clip ambayo ulifanya wakati sasa comedy ndio inaanza, ikaenda ukapata comment nzuri kwa watu mtaani, hata kwenye mitandao.
Okay. Zipo nyingi of course, zipo nyingi. Na clip ambazo zilikuwa zinaenda sana. Kuna content moja nilikuwa naifanya za ugenini. Yeah, kuna clip fulani nilikuwa nazifanyaga yani kama mtu ukiwa ugenini, matatizo ambayo yanakutokea. Kwa hiyo zile clip nilikuwa nazifanya napeleka TikTok zilikuwa zinaenda sana. Baadaye nikaja nika switch, nikawa nafanya content za kama utapeli fulani hivi. Nikaona kama ni content fulani ambazo watu wanazipokea zinaenda, kwa hiyo zinanipa nguvu ya kufanya kazi zaidi ya.
Hizo idea zote ambazo ulikuwa unazifanya, utapeli, ugenini, kuna mtu ambaye labda alikuwa anakushauri?
No, huwa sishauriwi mimi. Yaani mimi nikilala, nikiamka, nikiona kitu kimeingia kichwani, hata kama ni saa 6 usiku, nakiandika asubuhi nikiamka ninacho hiki hapa. Yeah, lengo sikusumbua tu.
Okay, umeniambia hapo kwamba paka una perform sasa hivi kwenye stand up comedy ni kwamba alikuwa unaitazama Cheka Tu. Nataka kufahamu Jol Master alikuaminisha vipi kwamba wewe unaweza ukafanya kitu, ama ulimwaminisha vipi Jol Master kwamba mimi naweza nikaperform kwenye stand up comedy kwenye platform ya Cheka Tu?
Jol Master hakuniaminisha kitu na mimi sijamwaminisha kitu Jol Master, bali nilimuona Jol Master ana perform nikaona anachokifanya hata mimi nakiweza. Nikamwambia kama anachokiongea ndo hiki, watu wanacheka, mbona hata mimi ninavyo? Ninaweza kuongea na watu wakacheka. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya Jol Master ni kunipa mimi labda image, kuona kitu gani anakifanya. Na Jol Master nakumbuka mara ya kwanza kukutana naye, kitu ambacho alinielezea the way kwamba ukitaka perform kwenye stand up comedy vitu gani unatakiwa uvifanye, sawa? Kwamba unatakiwa labda ufanye hivi, upite engo hii, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo naweza ndio mwanga ambao alinipa mimi. Na mimi jinsi gani nimwaminisha Jol Master kwamba naweza kuperform ni baada ya kuja Dar es Salaam, sawa? Nikaenda mpaka ofisini kule Cheka Tu wanapofanyia mazoezi. Nakumbuka siku ya kwanza nafika tu pale na test zali hivi. Nakumbuka kuna bro mmoja ambaye ndo ana control masuala ya Cheka Tu pale hivi, ni mdogo wake na Koi mzungu anaitwa Clay. Yule bro alikuwa tujuane, hajawahi kuniona. Kwa mara ya kwanza nafika tu hivi, nikapiga ile lieso hivi.
Ikapiga fresh kabisa kiasi kwamba mmoja akasema huyu dogo ana kitu na tukafanya naye kitu. Kwa hiyo nikarudi wiki ya pili nikapiga fresh. Kwa hiyo akaniamini. Kwa hiyo niliwaaminishaje? Kupitia kitu nilichokifanya siku ya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ndo alinifanya mimi nikaaminika kwa watu wote. Yeah.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye Cheka Tu kuna watu wengi ambao wana perform vizuri. Ilishia kutokea ukapenda content ya mwenzako ambao unasema hii ningeifanya mimi ingekuwa poa, au mwenzako alifanya lakini hakuperform katika kiwango kile, na unatamani kwamba kama ningekuwa mimi ningeperform kwa kiwango kikubwa zaidi.
Yeah, tamaa tumeumbiwa wanadamu, tamaa ipo. Kutamani cha mwenzako kipo kabisa. Inatokeaga unasikia mwenzako labda ameperform, unaona kudadadeki. Kwa nini mimi sikuwaza hivi yani? Unajua ile mtu anawaza kwa nini mimi sikuwaza hivi? Hasa kwa sababu ushaitamani ile content na uwezo ukaiperform sababu sio kwako tena. Kwa hiyo labda utumie akili na wewe utengeneze, hata kama utapata idea kutoka kwake pale, lakini na ukai create upate cha kwako. Hii ipo sio kwa comedian mpaka wasanii. Wasanii ipo inatokea, da kubaba hiki nyimbo ningekuwa mimi. Ya, vitu kama vinatokeaga. Tamaa ipo, tumeumbiwa. Ya, tamaa ipo, kila mtu ana tamaa. Kutamani mali ya mwenzako ipo ndugu yangu, ipo.
Mimi naamini kwamba uwaga sometimes pia mnaambizana kwamba bwana mimi na content hii, hata kwenye rehearsal, kwenye mazoezi. Ilishawahi kutokea kwamba ukapenda content ya mtu au mtu kupenda content yako ukampa au yeye wewe ukampa au yeye akakupa wewe?
Ya sana bro. Mfano Cheka Tu pale tunaishi kwa upendo sana, huwezi amini. Yaani kwa hivi mimi naweza kuwa na content. Lakini kaangalia hii content ni kali, lakini mimi haiendani na mimi. Hii content nikimpa fulani, hii ataua. Namuita tu wasikia bro, mimi na content hii hapa unaendana nayo. Kwa nini sikupe ukaifanya? Poa, unamchukua unampa. Mfano kama kuna content labda inaweza ikahitaji niigize sauti ya mwanamke mle ndani niongee. Labda si nini visauti vya kike vile. Lakini mimi the way watu walivyonizoea, mimi sio mtu wa kuigiza sauti za kike. Kwanza kamuita hata Jol Master, ndio mtaalamu wa hayo mambo. Namuita wewe Joel, kuna content hii hapa. Hii mimi naamini unaiweza. Hebu ifanye wewe. Au labda naweza kumuita labda, oh nani Headmaster njoo. Hii hapa inahitaji kurukaruka stejini. Hii unaweza kaifanya wewe. Lakini huyo Jol Master naye akiwa na content ambayo inahitaji labda vitu fulani, uelezeaji wa uongo na kweli ule. Hii inamfaa Ndalo hii. Oh Ndalo na content hapa hivi. Hii nesi wewe utaiweza. Mimi nikiongea haitakuwa kali kivile. Hebu ichukue wewe. Au labda nani imetokea labda hata mabosi kina Koi kina Clay, mtu labda na content. Anaona hii content anaangalia, unajua tunaishi kwa familia pale. Mtu anajua kabisa hii content inamfaa mtu fulani hivi. Hii nikimpa Jol Master ataua sana stejini. Hii nikimpa Ndalo, hii nikimpa Leonardo. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kabisa hii content inamfaa mtu fulani. Kwa hiyo ipo sana hiyo kugawana content hizo ya.
Content ama neno la au basi ilikuwa tayari ulishali create ama ulikuwa tu katika kushoot tu clip tu za kawaida za comedy then ilikaja tu na ukaona limefit ndo kaendelea nalo?
Ya, au basi ilitokea tu. Sababu ilikuwa hivi, kuna content moja nilikuwa nimeiandaa, nilikuwa naita acha tu. Sawa? Kitambo sana tangu mashindano ya Cheka Tu Comedy Search tumemaliza ile. Kuna content moja ilikuwa inaitwa acha tu. Kwa hiyo ile content yenyewe sema ilikuwa na urefu fulani hivi. Yaani ilikuwa ni content ambayo unaweza kairekodi ikatumia hata dakika moja hivi. Yaani labda nakuja sehemu tunakubaliana nyumba labda milioni 60 hivi, tunashushana bei inafika labda hata milioni 5, afu nakwambia au basi acha tu. Kwa nini? Kuna sababu. Sababu gani zipo nje ya uwezo wangu, unaona? Kwa hiyo ikawa ni content fulani ndefu hivi. Nikaipostigi watu wakawa wameipenda jinsi ninavyogaili ile. Nikaenda paka kwa cutting master napiga hizo content nikana zipiga. Lakini siku moja nikafikiria, unajua mimi napendaga kitu ninachokifanya, baadaye nije nikae chini nijitathmini. Je, hii kitu nimekifanya kimeenda, je, mapungufu ni nini? Faida yake ni nini? Watu wamependa. Mimi na tabia sana kusoma comment. Yaani hata nisipojibu comment lakini lazima nisome zote, hata kama ziko 500 lazima nisome zote. Kwa napita nasoma nasoma nasoma. Nilichokuja kugundua watu wengi kwenye comment zangu wana comment ile acha tu au basi. Unajua wanapenda ile kugaili kwangu. Nikagundua hii tayari TikTok inakubali, Instagram inakubali, bado kwenye uswala kuwateka watu kwenye status. Nikagundua status ina sekunde 30. Nifanye nini ili clip iende zaidi mpaka kwenye masuala ya status nini watu wa share. Kwa hiyo kitu nilichokifanya nikaangalia namna gani ya kupunguza yale maneno. Nakumbuka siku moja tuko location hivi tunashoot shoot content za YouTube nini, unajua hizo. Sasa kipindi tunarudi hivi nikamstua yule mdada anaitwa Hajla. Nikamwambia bana, sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna content nataka ni shoot hapa. Wewe utakachokifanya, uweze amini dada, sikumwambia hata cha kufanya. Nimwambia tu wewe nitakachokuongelesha nikalipie. Utakuwa umemaliza. Kwa hiyo mwenyewe kwa juu nataka nifanye nini? Tumetoka pale nikamwambia mimi nitakutongoza wewe nikalipie. Ndio tukakutana pale, dada vipi shwari? Kama kaa hapo mimi nimekupenda. Akanikaribia, nikamwambia au basi acha tu, acha tu. Nikachukua ile content nikaipost kutest, je, itakubali? Lengo ni kufocus kwenye sekunde 30. Nakumbuka ile clip ilikuwa na sekunde 16 hivi, lakini kabeba ujumbe wote ule. Nimeipost hivi naamka asubuhi na trend.
Kwa hiyo nikagundua ya kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kimetimia, ambacho nilikuwa nakitaka mimi kuwateka watu kwenye status ya. Kwa sababu ni ngumu mtu kuposti kwenye status clip sekunde labda tuseme labda ni dakika hata moja, dakika mbili, ni ngumu yeye naye mtu akuposti mara mbili hivi. Watu hawana hizo. Kwa hiyo nikawa nimeweza kufanikiwa kitu ambacho nilikuwa nakiwaza mimi.
Kwa nataka kuniambia ile clip ambayo umeshoot na Ajrat Kidoti ilikuwa ni clip ya kwanza ya Ubasi. Kama ilikuwa ni ya kwanza na ikaenda viral ikakuencourage kuendelea na kutumia neno la Ubasi, why not hujaendelea kufanya naye? Kwa sababu kama ni mtu ambaye umechipukia ama umechipuka naye katika hiyo trend ya Ubasi.
Nina clip naye nyingi tu nimezifanya. Sema mimi nafanya kitu kimoja sawa. Naweza kaingia location nikashoot clip nyingi nikaziweka ndani. Kwa hiyo unakuwa na post moja moja. Na nikizungumzia swala la basi, hii content ina ladha kama watu nawabadilishia watu. Sababu ni ngumu sana kila siku ninamwambia au basi mtu mmoja. Yaani unajua mimi labda leo nimekwambia wewe leo au basi, si ndio? Kesho mtu anaona tena nimekwambia au basi. Ukistuka it makes sense kwa sababu gani? Sushanijua mimi mtu wa au basi. Kwa hiyo na kesho nikikwambia au basi, watu na si jana alimwambia au basi, leo nastuka nini? Si ndio yule. Kwa hiyo leo nikikwambia wewe au basi, si ndio? Kesho nikakutana na mtu mwingine, tayari inakuwa yani kama nimeifufua ile content ya upya. Atamwambia na huyu. Au basi inapiga hiyo. Kesho mara nipo na mtu ambaye ni mbavu kabisa. Hivi kwa atamwambia na huyu mbavu au basi, kwa namchapa au basi. Kesho mara niko kwenye navuka barabara. Kesho si niko. Kwa hiyo ile kubadilika badilika ndo ladha ya content yenyewe au basi. Yaani au basi ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe surprise kwa mtu ya.
Mmoja kati ya comedians ambao unaona wanakusupport sana ni Steve Mweusi. Naona unafanya naye kazi nyingi, hata ile video yako, wimbo ambao umeupa title ya Ubasi, nimeona ame show love sana mule. Ni kwamba kuna masuala ya kulipana au inakuwaje?
Iko hivi, yani kwa Steve Mweusi naweza kusema yule bro, kwanza nimejuana naye baada ya mashindano ya Cheka Tu Comedy Search ile pale. Ndo alinitafuta. Kwanza yule jamaa mimi ninachomkubali ni mtu wa yani kama ana appreciate kitu anakuonesha. Ni mtu ambaye kwanza ana appreciate na anakubali kitu ambacho nakifanya. Kwa baada ya mashindano jamaa alinifuata akaniambiaje? Bana, sababu anaishi Buza, akaniambia ukipata time njoo Buza. Nimeenda kule Buza, tukapiga piga story mbili tatu nini, tukabadilishana mawazo. Kitu ambacho nikigundua kwa sababu ashaona mimi kabisa nina kitu, alafu the way ninavyoishi naye vizuri hana noma. Kwa hiyo naweza kusema simlipi chochote, bali yeye sometimes ndo ananilipa. Unajua ile? Yaani yeye ananipush mimi na ananilipa. Unajua ile? Yaani mtu ambaye ana moyo anatamani kitu, kama una kitu kifike mbali zaidi. Yaani mfano labda anakuona una talent fulani, lakini anaona da, hii talent mbona kama inahitaji nguvu fulani hivi. Kwa hiyo anajitoa kuwekeza mpaka hela zake nini vitu kama hivyo. Lengo ni kwamba mtu ufike sehemu ambayo unahitaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni bro mwenye moyo ambaye anajitoa kunisupport, sio kwamba anamlipa, no. Kuna muda tu mwenyewe anajitoa tu, bana hebu shika hii hapa. Bana tunafanya hivi. Bana kitu, na sometimes tunabadilishana mawazo. Mimi naweza kana labda nikaenda na content bro, na content hii hapa hivi wewe ukaifanya, hebu ipige kwenye YouTube ukaifanyie kazi. Oh Andalo, na content yangu ya YouTube nataka tufanye, uje upite humu. Haina noma bro, mimi nakuja napiga tu fresh. Yeye tena kwa siku ndo akaniambia bana, mimi ninavyoona unafanya vitu vikubwa, tunasapotiana nini, ila nikisema nikulipe hela ni uongo, hela zinaisha. Nikufanyeje hapa? Mimi kitu ambacho nakifikiria kichwani, mimi nataka kufungue YouTube channel, mimi nikusupport. Unisupport vipi? Akaniambia kwa sababu mimi na account kubwa ya YouTube channel na laki tisa nafikiri anaenda milioni sasa hivi. Kitu ambacho nataka kusupport mimi, utakuwa unafanya content unanipa, alafu mimi nazishare kwenye YouTube yangu hapa. Nikikushare mara mbili mara tatu, account yako itakuwa, utaanza kulipwa nini, vitu kama hivyo. Uwezi amini, kanishare content tu ya kwanza hivi, vigezo vyote nikatimiza vya YouTube, kila kitu, yani mambo ya kulipwa nini. Kwa hiyo ni kama mtu fulani ambaye anajitoa, ni wachache sana ambao wanajitoa kwamba eti akusupport wewe upate kitu, ni wachache sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye simlipi nini, ila amejitolea tu kunisupport ya.
Ye mwenyewe ni comedian na ulisema kwamba kuna siku mlikaa mkawa mnabadilishana mawazo na wao mnafanyaga hivyo, lakini sijawahi kumuona yeye akiperform kwenye Cheka Tu. Nataka kufahamu labda haukuwahi kumshauri au yeye mawazo yake kwa vipi kuhusiana na kuperform katika Cheka Tu, I mean stand up comedy?
Naweza kusema yeye ndo kama meneja wa Sele, dogo Sele, tunampata yule dogo, ndo kama meneja wake. Sasa kama meneja kuna vitu utakiwe kuvitamani. Sawa. Sele ni performer Cheka Tu na aliletwa na Steve Mweusi pale. Sasa kama ni performer Cheka Tu na yeye ndo meneja wake, ina maana ni kitu ambacho hakiwezekani meneja aje agombanie stage na msanii wake.
Kwa hiyo kitu ambacho alichoamua yeye ni kujitoa, kuwekeza nguvu yake ili dogo aende ule pale. Kwa sababu yeye ni bro tayari ashaenda, ashafanya vitu muda mrefu hivi hapa, hakuna kipi ambacho anaweza kukifanya tu akashangaa. Kwa hiyo anatoa nafasi kwa dogo na yeye apate push ya kwenda. Na mara nyingi hata vitu anavyovifanya Dogo Sele pale stejini anaviandikaga yeye, tunasapotiana, tunabadilishana, labda ameandika kitu ananiambia Ndalo nimeandika hiki hapa, vipi unakionaje? Naambia iko kikali, ukiongezea hivi ukipunguza hivi inakuwa poa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana perform stejini kupitia Dogo Sele. Ya, naweza kusema ana perform na stejini lakini kupitia yule dogo.
Sawa, nimeona clip umefanya na mwigizaji bora wa kiume Isarito, lakini pia yuko na MC Mboneke. Nataka kufahamu nani alikuwa wa kwanza kumtafuta mwenzake like kuconnect na kufanya kazi.
Mboneke, Isalito. Wale ni mabraza. Ya, Isalito ni brother tena mkubwa tu hapa hivi. Naweza kusema na yeye ni moja kati ya mabraza ambao akiona talent hajifichi, ana appreciate. Mimi siku hiyo tulikuwa kanisani, tumeenda kusali na MC Liudi, tuko church pale. Sasa naposali mimi ndo anaposali Mboneke, anaposali manager wa Mboneke, unaona. Kwa hiyo baada ya hapo siku hiyo niko kanisani tumesali, baada ya ibada tuko pale nje. Tumetoka hivi sasa, uzuri yule manager Mboneke ananijua. Alivyoniona tukapeana hai nini fresh, mimi nikamwambia mimi naondoka hivi, akaniambia lakini sisi tunaingia location, kama utakuwa na muda twende basi hata tukaangalie namna gani tunavyoshoot shoot nini, tukapiga piga story mbili tatu. Ukiangalia sote ni wasanii, anza kashoot ukapata idea nini ukamwongezea kwenye content, unajua vitu kama hivyo kwenye story pale. Nikamwambia hamna noma, tukaongeza tu location tukampitia Salito kwake. Tumeenda location pale tumepiga, lakini mwishoni yule manager wa Mboneke akatoa wazo akasema, lakini mimi naona kabisa tukifanya kitu na Ndalo kitakuwa kikubwa zaidi, kwa sababu wote ni kama wana talent. Mboneke, Isalito na Ndalo kifanya kitu kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo naweza kusema walini approach. Lakini walivyoni approach mimi mwenyewe nilikuwa natamani kweli kufanya nao, kwa sababu ni watu ambao wanafanya vizuri, wanaenda. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natamani. Kwa hiyo nikasema haina shida bro, mimi tunapiga kazi. Kwa hiyo nikamwambia changamoto yangu kubwa ni moja. Hapa nimetoka kanisani. Sina zile code, na I mean nguo zile. Barret sina, vitu ambavyo navitumia mimi kwenye production. Wakanambia hicho tu haina shida. Isalito akaniambia mimi kila kitu ni kipo nyumbani. Yaani hata ukitaka mambo si mikanda, ni chochote unachokitaka wewe cha jeshi kipo. Umeona? Nikamwambia basi haina noma, tukaenda akanipa zile nguo, akanipa ballet, akanipa paka zile gumboot. Tukaingia location tukashoot ile clip. Tena Isalito ndo alitoa wazo akasema hii clip ndo ianze kwenda. Alishoot nyingi kama 20 hivi. Mimi nikashoot ile moja, akasema mimi naomba ianze kwenda hii. Kwa hiyo tukaipost ile clip imeenda sana, imeenda sana. Yaani comment zimekuwa kibao mpaka yule manager Mboneke akanicheki, oa, mimi naona kabisa hii content kama ni nzuri zaidi. Kama vipi? So tukashoot nyingine, nikamwambia hamna noma, but mbaya Mboneke kama safiri mara moja ameenda Mbeya. Kwa hiyo akaniambia basi akirudi hivi inabidi tufanye kazi nyingi zaidi hii hapa. Ya. Kwa hiyo
Basi fresh. Na nataka kufahamu pia wakati I mean ushai kutokea changamoto yoyote kwenye kufanya kazi zako, hasa content ya ubasi kugairi, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavifanya unakuwa katika situation ambazo ziko serious sana kama ile kusimamisha magari na vitu kama hivyo. Isha kutokea changamoto yote ya serious wakati ukiwa unafanya kazi zako?
changamoto ya serious kabisa ni no, changamoto sijawahi kukutana nazo na hisi ndo maana naendelea. Ningekuwa nimekutana na changamoto labda ningekuwa nimeshaingiwa na hofu. Mfano kama ile kwenye gari, mimi ndo nilikuwa nategemea itakuwa changamoto, yani nijue hapa naweza wakanizingua. Lakini baada ya kuipiga changamoto ilikuwepo, maana kwanza hata hao magari wenyewe watu wanaopita wananijua. Kwa hiyo design watu wenyewe wakawa wanacheka. Kwa hiyo wenyewe hata wakanisupport, wakabidi wasimame tu yani, ili kunisupport ninachokifanya, sababu wanajua huu ndio ule wa basi. Kwa hiyo namaliza mimi naondoka hivi, najua hata ni mind wewe ndio kwanza ananipungia mkono. Ah, shwari kwa madaladala nini. Kwa hiyo nikaona kabisa ni kitu fulani ambao Watanzania wenyewe wamekubali kunisupport. Kwa hiyo mimi naweza kufanya mieyusho, najua nitazinguliwa, kumbe watu ndio wananisupport. Kwa hiyo sijai kutana na changamoto ambayo itanifanya mimi nione kabisa hii kazi ni ngumu, na hisi ndio maana naendelea.
Kuna comedians yoyote ambaye mkubwa hapa Tanzania labda alishia kukuapproach kufanya kazi na wewe?
Wakubwa wako wengi, sasa sijui unazungumzia kwa engo ipi yani.
Kwa engo yoyote mkubwa yoyote ambaye kapenda content ya ubasi akataka kufanya kazi na wewe?
Yeah, wanaoni approach ni wengi, wapo wengi ya wanani approach na baadhi nimefanya nao kabisa, nafikiri nitazipost tu soon ya. Yeah, tena kama mi bro ambaye anani approachigi na mimi namu approach ni mfano kama Jaymondi. Jaymondi yani ni bro na yeye mmoja ambaye watu ambao wana appreciate. Kwa hiyo akiona kitu ana appreciate tu, oh, njoo basi tupige. Kwa hiyo na yeye ni mmoja kati ya watu hao ambao wana approach. Yeah, tunapiga kazi, sometimes na mimi namtafuta, oh bro na kitu changu hiki hapa. Hana hata siti kukubali. Ah, poa njoo.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaamini kwenye talent yangu ya.
Upo kwenye uwanja ama kwenye industry ya comedy, kuna comedian anajiita yeye ndo king of comedy hapa Tanzania, Dullivan. Kwako wewe ambaye upo katika upande wa hizi mambo za comedy, unaamini na unakubaliana na hilo?
Oh, unajua iko hivi, sawa. Mtu akwambia yeye ni king, huwezi kukataa, unakubali, maybe ana vigezo vyake. Unajua kila kitu mtu kila kitu unachojiita una sababu. Mimi naweza kujiita Ndalo, lakini kana sababu ya kujiita Ndalo. Mimi naweza kujiita labda Musa na sababu ya kujiita Musa. Na yeye kajiita king, ana sababu za kujiita king. Huenda ni kweli ni king of comedy, hatuwezi kukataa. Yeah.
Okay, sawa. Neno la mwisho kwa watu ambao wana support au basi, kwa watu ambao wanamsupport Ndaro, kwa watu ambao wana support comedy na watu ambao wana support platform ya Cheka Tu, na kwa wale vijana ambao wanatamani siku moja wakaperform stand up comedy kwenye platform kubwa Tanzania ya Cheka Tu.
Kwanza kabisa nianze na hiyo ya Cheka Tu. Cheka Tu ile ni open platform. Ni platform ya mtu yoyote yani. Yaani Cheka Tu ndio sehemu ambayo mtu anaweza kafika leo akiua kesho akapanda. Yaani pale ni platform ambayo inaangalia talent ya mtu, haiangalii kujuana, sijui mimi najuana na huyu, sijui connection, no. Mimi naweza kukuleta pale kama una kipaji hautopanda. Kwa hiyo ni open platform kwa mtu yoyote, uko mkoani, uko Dar, upo wapi, anytime wewe unaweza ukanicheki hata mimi, ukamcheki comedian yote ambaye unamfahamu. Cheka Tu ni open platform, unaweza ukafika muda wote na ukafanya kitu chochote, ukipendeka, ukifanya vitu vizuri zaidi, unapewa nafasi. Kwa nini ubaniwe? Ya, ni sehemu ambayo mtu yoyote anaruhusiwa kuja kufanya chochote. Kikubwa Watanzania wafurahi. Sababu sisi tunachokifanya ni kuwachekesha watu. Kama una uwezo wa kuwachekesha, kwa nini ubaniwe? Kwa hiyo kama una kipaji mtu unaweza kaja hapa. Lakini pia kwa watu ambao wana support au basi, huu ndo mwanzo. Labda niseme huu ndo nini? Huu ndo mwanzo. Watu wanaona kama da, huyu jamaa mpaka anajilipua. Naweza kusema watu wanaona kama najilipua, kumbe hapo ndo najiandaa kujilipua. Kuna vitu vikubwa zaidi nitavifanya. Na mimi natamani sana au basi naoifanya mimi ni mara nyingi huwa siwaandai watu. Ni chache sana ambazo nawapanga watu. Kuna nyingine kweli huwa siwaandai watu. Nafika kweli nazingua serious, unajua ile? Nazingua serious hivi. Kwa hiyo naweza kusema hata wewe mtu unayeniangalia usikute siku moja nikaja nikakutana na wewe kwenye au basi. Kwa hiyo elewa kabisa mimi niko kazini. Ya, usije ukanifikiria vibaya. Ni vitu ambavyo tunavifanya tu, lengo ni kwamba kufurahishana, Watanzania tupunguze stress. Lakini kwa mashabiki zangu nachotamani muendelee kunisupport ndugu yenu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha, muendelee kunisupport kwenye akaunti zangu TikTok, Instagram, YouTube, Ndalo natumia jina lapo. Kwa hiyo jamani, tusapotiane, kazi nyingi zinakuja. Huu sio mwisho na sio katikati, ndo mwanzo tunaanza ya.
Sawa, tumalize kwa sababu ni comedian, tumalize kwa kuwafurahisha mashabiki zako. Sasa katika ni wewe sasa utachagua kwenye content ya ubasi ama kwenye hizi rap zako ambazo unaweka na comedy.
Nichague mimi, si ndio? Yaani ni rap chochote.
Yeah, ni rap chochote au unaweza au kuitumia content ya ubasi.
Okay, naweza sasa nika rap labda kina ni fulani. Yeah, okay. Okay. Nilisema nitaoa ila au basi. Hiyo pesa bora nikaile mandazi. Kuna dem nimempata nikasema sio kesi, na mtongoza tu mara kaishiwa gesi. Kanambia Ndalo sijala uweza mimi, nikamwambia kumbe ujala maskini hata mimi. Oa, si hata hiyo natosha.
Thanks for your time, bro.
Haina noma mwanangu.